Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho mtu mzima Diamond Platnumz amekifanya. Tunaona kama vile kinaanza kujirudia tena upande wa pili. Yaani tukiangalia huku WCB tunaona kwamba kuna mapenzi ambayo yanaendelea kati ya inasemekana kwamba kuna mapenzi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambapo ukiangalia bwana hii hapo katika zile ethics za work ethics bwana kidogo kama vile wanakuwa wamevuka mipaka. Yani unakuta kwamba bosi anakuwa na mahusiano na mfanyakazi wake, kitu ambacho kidogo kwa namna moja au nyingine wanasema kwamba watu wengi sana wanaonaga kama vile akijakaa sawa swala kama hilo, kwa sababu issue ya kuchanganya mapenzi na kazi always huwaga inaletaga mwisho mbaya. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Diamond bwana ana date na Zuchu ambaye ni mfanyakazi wake, ni mtu ambaye yuko chini ya management yake. So ni kwamba Diamond akiwa kama bosi wa Zuchu, watu wameshangaa sana kuona kwamba anajihusisha kimapenzi na mwanamuziki wake. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile huku pia upande wa pili sasa wa Konde Gang tunaona kwamba kuna kitu kama hicho pia kinataka kujitokeza. Yani nazungumzia swala la kuchanganya mapenzi na kazi. Kwa sababu ukiangalia pia huku tunaona kwamba kuna Harmonize Konde Boy huku Konde Gang, ambapo Harmonize bwana, Harmonize ukimwangalia sasa hivi bwana ana date na mwanadada mwenye asili ya Australia ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. Sasa huyu Brianna ni kwamba yuko katika mapenzi na Harmonize. Na Harmonize ni mmiliki wa lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, lakini pia vile vile yule Brianna bwana yuko na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Nak Artist, ambaye huyu rafiki yake sasa inasemekana kwamba sasa hivi ndiye amepewa majukumu ya kuwa kama international manager wa Harmonize Konde Boy. Hicho ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia kwamba huyu Nak Artist ni rafiki wa Brianna ambaye Brianna ni mpenzi wa Harmonize. Sasa hapa kuna issue fulani hivi za kama favor zimepita. Ukiangalia watu wengi sana wameanza kunotice hicho kitu, wakiona kama vile anataka kufanya kitu ambacho kimeshatokea huku WCB kwamba Harmonize bwana amempa nafasi rafiki wa mpenzi wake awe kama bosi wake, yani amsimamie katika kazi za management, yani awe kama international manager. Na of course kama unakumbuka vizuri bwana, moja kati ya sifa ambazo anaziangalia Harmonize katika swala zima la kuwapa watu nafasi hiyo ya kuwa kama mameneja ni swala zima la lugha. Kama unakumbuka kipindi Harmonize yuko WCB bwana, alishawahi kufunguka kwamba yeye alikabidhiwa management ya WCB bwana, ilimkabidhisha Harmonize kwa jamaa mmoja hivi anafahamika kwa jina la Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz kwa upande wa baba, na Ricardo Momo bwana ndo alikuwa meneja wa Harmonize kipindi anatoka. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba tukaja tuka notice kwamba Harmonize akaja akafunguka kwamba yeye ilibidi ambwage Ricardo Momo, na sababu ilikuwa ni kwamba Ricardo bwana alikuwa hana uwezo wa kuongea Kiingereza. Hicho ndo kitu ambacho kilimfanya Harmonize amweke pembeni Ricardo Momo na kutafuta meneja mwingine. Hivyo basi mpaka sasa hivi bwana tumemwona Harmonize alikuwa pale akiwa yuko pale Konde Gang, yuko na mameneja zaidi, alikuwa na mameneja watatu ambapo mmoja alikuwa ni assistant manager ambaye ni Chopa, lakini pia vile vile alikuwepo yupo Jembe ni Jembe pale, na pia vile vile alikuwepo Mjerumani 255. Sasa kwa sasa hivi hapa tunaona kwamba mameneja ambao Harmonize yuko nao karibu zaidi ni huyu hapa ni Chopa pamoja na Jembe ni Jembe, lakini kwa upande wa Mjerumani sasa hivi kidogo tunaona kama vile kuna distance imetokea kwamba Mjerumani bwana yuko karibu na Harmonize kama vile ilivyokuwepo hapo awali, na tumeona kwamba kuna event nyingi sana zinaendelea, sio kwamba labda Harmonize yuko likizo, wameamua kidogo wajipe time kidogo, wa have good time, wa relax na vitu vingine kama hivyo. Hapana, kwa sababu hata hivi karibuni tu mwanzoni mwa mwaka huu hapa na tumeona yani mwishoni mwa mwaka 2021 kufungua mwaka kuingia katika mwaka mpya wa 2022, tumemwona Harmonize akiwa amefanya event kubwa tu pale jijini Dar es Salaam Mikocheni Palm Village, ambapo alifanya listening party ya album yake ya High School. Lakini katika listening party hiyo bwana, ni kwamba hatujaona Hatujaona uwepo wa meneja mmoja ambaye ni Mjerumani. Yani pale tulikuwa tu tunamuona Jembe. Of course Jembe bwana ni mtu wa karibu sana na Harmonize, ni kama ndugu tunaweza kusema hivyo, lakini pia vile vile alikuwepo pia Chopa. Lakini kwa upande wa Mjerumani bwana pale hatukumuona, kitu ambacho kimeanza kutupa kama indicator kwamba Mjerumani anaweza kawa ame step down somehow, na hiyo nafasi ya Mjerumani bwana imechukuliwa na rafiki wa Brianna, rafiki wa mpenzi mpya wa Harmonize Brianna, ambaye anafahamika kwa jina la Nak Artist, ambapo hicho kitu bwana kimekuwa confirmed kupitia moja kati ya posti ambazo zimewekwa na rafiki huyo wa Brianna, rafiki wa mpenzi wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Nak Artist, ambaye Nak Artist bwana yeye aliposti picha akiwa yuko na Harmonize, pia yuko yani alikuwepo yeye Harmonize pamoja na Brianna mwenyewe, alafu akaposti tu pale katika ukurasa wake wa Instagram. Alafu pale chini bwana tukaja tukaona Harmonize amekuja amecomment kwamba boss, yani akiwa anamaanisha kama vile ni bosi wake. Yani Harmonize amemuita huyu Nak Artist kama boss. Na pia vile vile kama unakumbuka vizuri kuna hii issue tulishawahi kuigusia kidogo tu katika siku moja hivi ambapo Harmonize alivyorudi tu Tanzania aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Insta story pale juu. Alikuwa ameposti bwana kuhusiana na hii situation ya kwamba Harmonize Konde Boy alimposti huyu Nak Artist, afu akaandika pale kwamba international manager akiwa kazini, yani international manager wake akiwa kazini. So it is what it is bwana. Mpaka hivi sasa bwana tumekuwa kama vile tumeconfirm kwa namna moja au nyingine kwamba Harmonize bwana sasa hivi bwana ana manager mpya ambaye ni anafahamika kwa jina hilo la Nak Artist. Na kwa upande wa Mjerumani tumeona kama vile ile cooperation au ushirikiano na timu hii hapa ya Konde Gang kidogo umepungua, maana tumepita katika page yake, of course anamsupport from time to time anamsupport Harmonize, lakini swala zima la ule ukaribu kama siku ile of course akiwa kama manager siku ile tunafahamu kabisa kwamba katika tukio kubwa kama lile la listening party ya album ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la High School ambayo ilifanyika pale Mikocheni jijini Dar es Salaam, ilikuwa ni moja kati ya event ambayo tulikuwa tuna expect kabisa 100% tutamuona Mjerumani akiwepo pale, lakini sasa mambo yamekuwa tofauti bwana, Mjerumani hatujamuona pale Palm Village. So hiyo ndio issue ambayo imetokea bwana. Sasa huko mitandaoni leo posti zimesambaa na watu wameanza kuzungumzia hiyo issue, ambapo kuna mtu hapa ameposti Bongo Trending ameandika bwana, picha ya msanii Harmonize akiwa na international manager wake na mpenzi wake, wameandika hivyo. So hiyo ndio imekuwa kama vile mambo yamekuwa kama hivyo. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa Zeko_58 amesema kwamba bwana, yani kichwa na mwili wake ukimuona unaweza ukadhani ni picha ya chupa ya Kvanti. Kuna jamaa hapa anaitwa Rama_TZ7 anasema bwana, meneja wapi huyu, ni shemeji yake, afu akacheka sana. Roni G Mwana amesema bwana, hapo najua Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa kwa huyu hapa anaitwa Kabwele amesema bwana, sasa hapo anataka kufanya nini? Kuna jamaa mwingine hapa anasema bwana, jamaa analopoka huyu siku hizi mpaka anaboa. Kuna mtu mwingine anasema bwana, wote hao hamna chochote watakachokifanya. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hizo ni reaction za watu, tunataka tuone na tutafuatilia kwa ukaribu of course huyu Nak Artist ataleta dili gani au atafanya kitu gani kwa upande mzima wa kumanage Harmonize internationally. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.